Ni zaidi ya kuimba wimbo, ni zaidi ya kuimba kwa sauti tamu, ni zaidi ya kufanya kitu kwa ustadi. Lakini pia kusifu na kuabudu is not about us. Yaani kama wewe huwa unaimba ili baada ya hapo watu wa ku-appreciate, umefanya vizuri sana. Kuna kitu hapa unakimisi, unakichanganya. Baada ya wewe kuhudumu, na wala sio waimbaji tu, mtumishi yeyote yule, ukishuka madhabahuni alafu watu wakakuongea wewe zaidi kuliko Yesu ambaye amekuita, there is something wrong there. Ndio maana sisi watumishi lazima tuwaelekeze vizuri. Mungu akinitumia mimi sina ruhusa ya kugusa huo utukufu. Utukufu unaenda kwa Mungu. Kila kitu kinamrudia Mungu peke yake. Kama unahisi kuna kitu fulani ninayagusa maisha yako, sio mimi ninayekugusa, ni yeye ambaye anaachilia hayo mafuta ndani yangu ndiye anayekugusa. Huyo ndio unatakiwa kumtukuza na wala sio mimi. It is not about us. It is not about you. When we praise and worship God, it is not about us. We don't do us. Yani hatufanyi kwa ajili yetu. It is about him. Mmoja akasema, it's all about you, Jesus. When the music fades and all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that is of worth that will bless your heart. I bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within to the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, where it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made. But it's all about you. It's all about you, Jesus. Waimbaji wengi tunateseka sana. Wasipokupa mkono na kukushangilia, unateseka, unajitesa bure. Wewe ni chombo cha Bwana. Unaposimama hapa, unamfanyia yeye. It's about him. It's not about you. Na kama nilivyosema, tunapookoka tunatakiwa kuwa mashahidi wa Yesu. Kwa hiyo wakituona sisi wamuone Yesu, wakikuona wewe wamuone Yesu. Ninasema sentensi nzito sana. Yaani wakikuona unapita mtaani, unakaona ka Yesu kanapita, wanamwona Yesu anapita. Kwa nini? Maana huwa tunavishwa utukufu wake. Mimi siku hizi nashangaa nikienda mahali Kuna wale ambao wanajaliwa kufunuliwa katika roho, wanashangaa, wanaona nimezungukwa na malaika, wanaona nimezungukwa na malaika, mpaka nimefika mahali nikaanza kuamini kumbe siko peke yangu. Kila ninapotembea siko peke yangu, watu wanaona siko peke yangu. Kuna mpendwa mmoja aliwahi kukutana na ndugu, alipomkaribia yule ndugu akamwambia, mwambie basi huyo apishe. Nani? Si huyo nyuma yako, mwambie apishe, maana siwezi nikapita sasa. Sasa yeye akageuka, haoni mtu, lakini huyo amekazana, huyo hapo mwambie anipishe. Hicho ndicho kiwango ambacho Mungu anataka tembee na watu wake. Mungu anataka tembee na watu wake kwa kiwango hicho, kuchanganya huu ulimwengu. Lakini sasa ili tuweze kuwa mashahidi, ili tuweze kumwakilisha Yesu, yaani wanapotuona wanatuona ni kama tunamwakilisha Yesu, wanamuona Yesu. Ili uweze kumwakilisha Yesu, lazima wewe mwenyewe umuone Yesu sawa sawa. Yaani ufike point ya kukutana na yeye, ukutane na upendo wake, ukutane na nguvu zake, uone uweza wake, uione mamlaka yake. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka. Hilo neno sio neno la kulikoti tu. Inatakiwa ifike mahali hayo ndio yanakuwa maisha yako. You own that experience. Mtu anakutishia. Kuna mtumishi mmoja anamfahamu kule Nigeria, walikuwa wanamsema sana, wanamuinukia, wanamzushia mambo. Siku moja mtangazaji wa kituo cha television akaanza kutangaza, Benson Idahosa Krismasi hii ataisherehekea gerezani. Alikuwa anakula mezani. Aliposikia hilo tangazo akaacha kula, akaiangalia TV, akarudia tena. Alikuwa anasoma muhtasari. Benson Idahosa Krismasi hii ataisherehekea gerezani. Mtumishi alinyosha mkono tu kwenye hiyo TV. TV ilipigwa shoti pale pale. Halafu yule mtangazaji alionekana kabla haijazimika akadondoka akiwa amepooza. Ikabidi ili habari iendelee aje mtangazaji mwingine kwa haraka, maana umeme ulirudi, ili aendeleze sasa pale alipoishia. Na huyu wa pili hakufanya hilo kosa la kurudia kuisoma huo muhtasari aliyouanzia huyu. Mungu anataka na nyinyi, sijui kama mnafahamu, kanisa la kwanza lilifika mahali ambapo serikali ilikuwa inapiga magoti kuomba mwongozo kutoka kwa kanisa. Viongozi wa serikali walikuwa wanasimikwa kanisani. Maana yake nini? Kanisa lilikuwa na mamlaka ya juu kama vile Mungu alivyopanga. Lakini hapo katikati kukatokea mabadiliko. Leo sisi eti walokole tunaenda kupiga magoti kwa viongozi wa serikali ambao wengine kuchwa kucha wanaabudu mizimu na mashetani, alafu ndio tunaenda kupiga magoti kwao. Lazima tuibadilishe hiyo hali. Tunatakiwa tuibadilishe hiyo hali. Kwa njia gani? Tukubali kuwa the carriers of the power of God. Tunapomtumikia Mungu, it is not about us. Wakituona wanatakiwa watuone. Sasa Ndio nimalizie kipengele hiki, jinsi ya kumwimbia Bwana. Sasa hii haiwahusu wanaoongoza tu sifa. Jinsi ya kumwimbia Bwana haiwahusu tu wanao, yani yeyote yule. Unapokuja ndani ya kanisa kwenye ibada, wakati wa kumwimbia MUNGU unatakiwa kumwimbia MUNGU kwa namna gani? Kwa sababu nimewaambia uimbaji una nguvu ya kuleta mabadiliko na matokeo na kusababisha miujiza kwenye maisha ya watu. Niliwaonyesha Matendo 16. Paulo na Sila walipomwimbia Bwana, MUNGU alishuka. Iko hivi, tunapomsifu MUNGU, MUNGU anisaidie nijizuie, maana sasa nataka kurefusha sana. Lakini ninachotaka kusema hivi, tunapomsifu MUNGU, kusifu ndiko huwa kunasababisha tuabudu. Kunatangulia kusifu, alafu ndiko kuabudu kunafuata. Kwa nini? Kwa sababu kuabudu maana yake ni ile hali ya kuonyesha kuheshimu kile unachokiabudu, ni hali ya kunyenyekea kwa yule unayemwabudu, ni hali ya kushuka chini ambayo inaweza ikaambatana na kulala kifudifudi mbele ya yule unayemwabudu. Inaweza ikaambatana na kupiga magoti mbele ya yule unayemwabudu. Inaweza ikaambatana ukajikuta hakuna mtu akwambie nyanyua mikono, unajikuta umenyanyua mikono. Na ndio maana niliwaambia kule chuoni ya kwamba ukienda mahali popote alafu mtu akakwambia, kwa mfano wanamuziki wa secular huwa wanaambiwa watu weka mikono juu, weka mikono juu. Ukiweka mikono yako juu, manake unamwabudu yule Mungu wa huyo mwanamuziki. Kwa sababu kuinua mikono ya namna hii ni ishara ya kuabudu. Lakini hayo yote huwa yanatanguliwa na kusifu. Na kusifu is simply kueleza uzuri wa yule unayemsifu, kueleza uzuri wake, matendo yake, uwezo wake, kumwinua kuliko kitu chochote. Wako watu wanainuaga, ugonjwa wangu umekuwa mkubwa sana, ugonjwa wangu, tatizo langu sijui ni kubwa, tatizo maanake unajaribu kuliinua hilo tatizo kuliko MUNGU anayestahili kusifiwa. Sasa tunapomsifu MUNGU, kinachotokea huwa inafanyika hivi. Katika Zaburi inasema hivi, MUNGU huketi juu ya sifa za Israeli. Kwa tunaposifu, sifa zile ndio huwa zinasababisha MUNGU, mnapoanza kusifu maana muziki, si nimesema MUNGU ndiye ametunga muziki, ndio ameumba muziki mwenyewe. Ndio maana utakuta hata mtoto mdogo muziki ukianza kupiga, kama hatakuwa anafuatisha kwa kichwa, atakuwa anafuatisha labda kwa mguu. Nani amemfundisha? Hicho kitu tumeumbiwa, kiko ndani yetu. Kwa tunapoanza kusifu namna hii, hata mbinguni MUNGU anaanza na kamguu, baadaye utamu ukizidi anasema ananyanyuka. Utamu ukiendelea kuzidi anasema hivi ni wapi hapa? Anashuka, anakuja kuketi juu ya hizo sifa. Akisha keti juu ya hizo sifa, na ndio maana waimbaji wa praise and worship, mnaoongozaga praise and worship, acheni kukariri eti na wataarifu sasa tunaenda kumwabudu MUNGU. Wewe haujui unachokifanya. Sasa iko hivi, MUNGU akishuka mahali hauhitaji kuwataarifu watu kwamba sasa tunaenda kuabudu. Utashangaa kuna mtu alishapiga magoti, utashangaa kuna mtu alishalala kifudifudi, hata haujawaambia. Kwa nini? Anayestahili kuabudiwa yuko ndani ya nyumba. Anaposhuka ndani ya nyumba, kinachofuata huwa ni kuabudu. Lakini ili mtu aweze kuhisi kwamba sasa hivi anayestahili kuabudiwa yuko katikati yetu, ni lazima Ufuate huu utaratibu ambao nataka kwenda kusema, jinsi ya kumwimbia Bwana. Na tukifanya hivi ndipo tutaona uimbaji unaoweza kuleta matokeo. Na iko hivi, wakati mwingine waimba sifa tunaimbaga nyimbo ambazo tunafikiri ni za kusifu, eti kwa sababu una biti ya haraka haraka. Nani alikwambia kusifu ni kupiga wimbo wa haraka haraka? Alafu kuabudu ni kupiga kwa taratibu. Nani alikwambia? Ulienda kusomea wapi hiyo shule?